Siasa za Mlima Kenya zimeendelea kuibua hisia tofauti hasa kutokana na cheche za maneno zinazoonekana kati ya kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah na naibu rais Rigathi Gachagua. Ichung'wah aliyeandamana na Rais Ruto katika ibada ya kanisa ameeleza kwamba maneno hayatamtisha, akimtaka rais kujitenga na siasa za ukabila. Vilevile, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amedhihirisha kumnyoshea kidole cha lawama naibu rais, akimtaka kutojihusisha na utendakazi wa Nairobi. Edward Nyamu na kina cha taarifa hii.
Tangu kuingia ofisini, naibu rais Rigathi Gachagua alionekana mwenye ajenda tofauti ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya, jambo ambalo lilizua mgawanyiko katika serikali tawala, hasa kutoka viongozi wa Mlima Kenya ambao walipuuza ajenda hiyo wakieleza kuwa siasa za kikabila zimepitwa na wakati.
We endorsed the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, to be the link between our region, the President and his government.
Ukimuona mtu akikwambia ati tutafute kiongozi mwingine wa mlima na tuko na Rigathi Gachagua, mwambie rudi nyuma.
Wanamwangalia, wanamdharau. Unajua yeye ni villager, ni mtu ya kijiji kama nyinyi. Haelewi maneno sana. Sasa anachukiwa, anaambiwa Nairobi, hii mtu ya kijiji akwende nyumbani, sisi tuletewe profesa. Profesa ni wetu na hii Riggy G villager ni yetu.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah alikuwa miongoni mwa wababe wa rais walioandamana naye katika ibada ya kanisa hii leo, akichukua fursa hiyo kumjibu naibu rais kutokana na cheche za maneno aliyopokea, huku akionekana kumtaka rais ajitenge na naibu wake.
Unajua hivi majuzi, just like our bishop has told us, even from fellow countrymen and even people in your team that you work with, you have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you're the dog owner. But I want to tell you, Your Excellency, take heart.
Kiongozi ambaye ako hapa amechaguliwa mlima aheshimu Riggy G. Tunajua walienda kule Nyahururu wakafanya declaration, wakasema wanafanya mikataba. Sisi tunaambia hawa wananchi 2027 ndio wataamua.
Siasa hizi za mlima zimeshika mkondo tofauti baada ya viongozi 69 wa kutoka mlima kumpendekeza waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuwa kiongozi wao. Gachagua ameendelea kujipata katika njia panda huku akionekana mwenye imani na nafasi yake katika serikali.
Rais apewe nafasi afanye kazi yake. Deputy President apewe nafasi afanye kazi ya Governor afanye kazi yake, Senator afanye kazi yake, MPs wafanye kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika, watu watarudi kwa hii raia, na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima.
Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency.
Gachagua ameutaka mlima kusubiri uamuzi wake, akiweka wazi amejitolea kusaidia Rais Ruto katika kutekeleza ajenda yake mbali na tofauti zilizopo. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja vilevile alichukua fursa yake kumuonya Gachagua kutokana na kujihusisha na utendakazi wa kaunti ya Nairobi, ikiwa ni baada ya maandamano kuzuka katika masoko tofauti. Sakaja akieleza kuwa kuna mpango uliowekwa na tayari makubaliano yamefanyika.
Mimi vile tuliingia hivi nikasema wacha nifanye kazi na Azimio na Kenya Kwanza because we are one people. We support the broad based agenda that we have for our country. Mtu asikutishe ati uangalie nyuma. Every Kenyan deserves to feel that they are part of the government.
Wakenya sasa wanasubiria kuona njia siasa hizi zitakazochukua. Edward Nyamu, Runinga ya KU.